Miss USA Noelia Voigt amelivua taji lake akieleza kuwa ni sababu ya afya ya akili. Voigt ambaye alishinda mashindano hayo ya kila mwaka mwezi Septemba mwaka jana, amesema aliamini katika kufanya maamuzi ambayo ni bora kwake na afya yake ya akili. Kamwe usitie hatarini afya yako ya kimwili na kisaikolojia, ameandika kwenye Instagram. Afya yetu ni utajiri wetu. Waandaaji wa Miss USA wamesema wameunga mkono uamuzi wake na watamtangaza mrithi wake hivi karibuni. Akiwa na umri wa miaka 24, mrembo huyo Mvenezuela na Marekani kutoka Utah alisema alikuwa na matumaini ya kuendelea kuhamasisha wengine anapoanza sura mpya katika maisha yake. Tanguliza afya yako ya akili, jitetee wewe mwenyewe na wengine kwa kutumia sauti yako, na kamwe usiogope kinachokuja, hata kama kinaonekana kutokuwa na uhakika, amesema. Ametoa shukrani zake kwa miezi 9 yake kama Miss USA ambayo amesema imempa jukwaa kufanya tofauti pamoja na kutimiza ndoto ya maisha yake na kukutana na watu kote ulimwenguni. Waandaaji wa Miss USA wamemshukuru Voigt na kusema kwenye Instagram kuwa ustawi wa wamiliki wa taji lao ni kipaumbele cha juu. Waandaaji hao wamesema walikuwa wanapitia mipango ya kuhamisha majukumu kwa mrithi wake. Savannah Gankiewicz wa Hawaii alishika nafasi ya pili nyuma ya Voigt katika mashindano hayo mwaka jana.
Get in the know, come on and get